Tukidunda viwanjani ni kwamba zikiwa zimesalia wiki 3 dimba la soka la CHAN liandaliwe nchini Kenya, Tanzania na Uganda, Kenya inazidisha maandalizi yake haswa kwenye nyuga ambazo zimeratibiwa kuchezewa nchini. Mwanahabari wetu wa masuala ya michezo Duncan Mutua amekuwa akilitupia jicho suala hili na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Zikiwa zimesalia siku 25 dimba la soka la mataifa ya Afrika CHAN kuandaliwa nchini Kenya, Uganda na Tanzania, maandalizi yanazidi kuendelea, wahusika wakilenga kumalizia maandalizi mapema. Huu ni uga wa Nyayo miongoni mwa nyuga ambazo zinapaswa kutumika kwa dimba hilo. Licha ya uwanja wa kuchezea kuonekana kuwa tayari, bado kuna kibarua kikubwa ambacho kimesalia. Hali sawia inashuhudiwa katika uga wa Moi Kasarani, Wizara ya Michezo nchini ikisalia tu na matumaini kuwa Kenya itakuwa tayari kuandaa dimba hilo.
This morning we have visited Kasarani, we have visited Nyayo, and also the two training grounds, and also the other two training grounds, Ulinzi and also the police Sacco. And I'm confident that Kenya is going to host CHAN.
Mataifa mengine ambayo yataandaa dimba hilo, Tanzania na Uganda, wamekamilisha maandalizi ya nyuga na sasa jicho linatupiliwa Kenya kuona iwapo maandalizi yatakamilika kwa muda ufaao. Timu zitakazoshiriki kwenye dimba hilo zimeratibiwa kuwasili nchini siku chache baada ya draw ya dimba hilo kufanyika tarehe 15 mwezi huu. Hata hivyo, waziri mpya wa michezo Salim Mvurya amechukua usukani rasmi kwenye jengo la Talanta Plaza jijini Nairobi, akichukua usukani kutoka kwa waziri Kipchumba Murkomen ambaye ameongoza wizara hiyo chini ya siku 120.
I have the greatest honor to serve this country in the position of the Cabinet Secretary, and I have done so now in two ministries, and this is the new ministry I'm moving to is the third.
Duncan Mutua, TV47 Michezo.
Bila shaka wanasema siku zote kilicho na mwanzo kina mwisho na